Kuna vidonda vingi, kuna vidonda vingi vya dhambi katika eneo letu la Ubembe. Vidonda ni vingi na vyenyewe vinahitaji matibabu, matibabu. Tunaweza kuwa hapa na watu wasikilizana, eh? Tunasema tuko kwa Israeli kwa umoja, tuko na tena ya umoja, lakini hatusikilizani, hatusikilizani. Wamoja wanajenga na koo zao. Bwana atuhurumie sana. Hata kweli kwa mtumishi na mtumishi mwenzake wanasemezana kwa kinywa, tunapendana, lakini hawapendani, hawapendani. Waende nyumbani kule, mambo ni ya kawaida, mambo ni ya kawaida. Hapo Kinshasa, wana wa Ubembe hawasikilizani, hawasikilizani. Huko Ulaya, huko Amerika hawasikilizani, hawasikilizani. Na ndio maana katika hata mamialiko zimoja za utoaji sawi ya gari hapo, nadhani mliona mjumbe wetu kutoka Canada alisema mfanye kabarua, mfanye kabarua mkaingize mu konte ya nani ya WhatsApp, na mimi ndio ninaweza kupata nguvu ya kutembea. Mmoja wao tu akisema no, huku kwetu nimesikia hivi, tunahitaji hivi, inabidi labda tufanye msaada. Wengine wanasema oh, mwizi, mwizi anataka apokee franga atumie yeye peke, atumie kwa mahitaji yake. Hawaaminiane, hawaaminiane, hata watumishi, hata watumishi. Na hiyo yote ndio vidonda vya Ubembe. Hivyo vyote ndivyo vidonda vya Ubembe. Tunaweza hii sehemu tukusanyike kile kila kama Roho wa Mungu afanye kazi, na hatutakuwa umoja. Tutakuwa pamoja bila kuwa umoja, bila kuwa umoja. Mwenye anaweza kutuondoa hapo tu ni Roho wa Mungu, yule Roho mmoja ambaye tunayeamini ni huyu atatuondoa katika hali kama na hii. Bwana atusaidie sana. Na vidonda vile haviwezi hata sisi tunakuwa ndani ya Yesu wala Yesu kuwa ndani yetu. Hapana, hapana. Inabidi tumuombe Mungu, tumuombe Mungu, tuwe kwanza ndani yake na yeye awe ndani yetu. Tukiwa hivyo, lolote ambalo tutakaloliomba tutalitendea. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wenyewe wako tayari kwa ajili ya maombi ya kusema nataka niwe ndani ya Yesu? Kovu zote zenye niko nazo, maneno yote ambapo mnaonizunguka, mnaonikumba katika maisha yangu, ninataka kuyaacha leo na Yesu awe ndani yangu, Yesu afanye makao ndani yangu, kusudi niwe na ushirika na yeye. Sababu bila ushirika na Yesu hatutafanya chochote. Vitu vyote viko kwake, milango iko wazi, lakini inatubidi tu ushirika wa ajabu. Simama, simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Ikiwa kama tunataka Yesu awe ndani yetu, simama tuombe Mungu. Tusijidanganye. Yesu anajua wale ambao walio katika umoja wa kweli wa Israeli. Yesu anajua. Hivi Yesu yuko hapa. Yesu anajua. Tusijidanganye. Asante. Yesu anatujua kila mmoja na tusijidanganye. Tusijidanganye. Kuja karibu. Karibu tuombe. Karibu. Karibu.
Karibu, karibu. Baada ya kuomba hapa, tutafanya maombi mengine ya kusema kwanza Mungu sasa atusaidie tupate kuona zile baraka zake. Lakini ikiwa kama uko na kitu rohoni mwako na unakosa kufika hapa, maombi ya pia itakuwa yako, itakuwa ya watu wengine. Kimwili itakuwa yako, lakini kiroho itakuwa yako. Ndio maana usikae chini, simama, simama tuombe Mungu. Unajua kile ambacho kilichofanyika na Yesu mbele ya milango kufunguka kwa ajili ya Yesu, ilibidi Mungu Baba amfanye kuwa mwana. Haleluya. Amfanye kuwa mwana. Kufanya kuwa mwana na Mungu sema kufanya hotuba aseme tangu leo huyu ni mwanangu mpendwa ambaye ninayependezwa naye. Haleluya. Na baadaye mbingu zikafunguka kwa ajili yake. Mbingu zikafunguka na vitu vyote vikawa kwa disposition ya Yesu. Hazina zote za mbinguni. Na sisi nasi tusipofanyika wana, hata tunaweza kuomba baraka. Baraka hazitakuwa kwetu, hatutafanikiwa. Tumekuwa tunafanya tu maombi ya kimaombi maombi. Bwana atusaidie. Basi watumishi, nawaza karibu. Wachungaji, karibu. Watu kuombea ndugu zetu.
Nyakati zetu zapita upesi, hazitarudi kabisa. Njoo kwa Yesu upate amani. Wewe ungali mzima, urudi, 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 sasa urudi kwa Yesu, anakuita na anakungoja. Leo urudi kwa Yesu. Mbona upendo mkubwa wa Yesu unaenea kwa wote, na kwa neema anakukumbuka wewe na mimi nawo. Urudi, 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 sasa urudi kwa Yesu, anakuita na anakungoja. Leo urudi kwa Yesu. Tusikilize Mchungaji Kristo anaomba Mungu kutoka Misri.
Tuombe. Mungu Baba, Mungu Baba Roho Mtakatifu, asante kwa mchana leo, asante kwa neno mzuri kutoka watumishi wako, asante kwa watu wako kufanya hatua takatifu kujiosha na kuona kwamba hawastahili mbele zako.
Tunakushukuru kwa hayo Mungu Baba, watu wako wameujoji na kuona kwamba wamekosea, ndio maana kufikia mbele yako Mungu Baba, waende kuwarehemu, waende kuwaosha, waende kuwatakasa, waende kuwahurumia Mungu Baba, waende katika kizazi wazima Mungu aliye hai. Wafahamu baba aliye hapa, wafahamu mama aliye hapa, wafahamu dada aliye hapa, wafahamu kaka aliye hapa, wafahamu kijana aliye hapa, wafahamu mtoto aliye hapa Mungu Baba.